Mungu aliweka agano na yeye mwenyewe. Mungu ambaye ni Roho, Mungu ambaye ni baba yetu, aliweka agano na yeye mwenyewe. Kwa namna gani aliweka agano na yeye mwenyewe? Mungu ambaye ni Roho alipouvaa mwili Emmanuel, Yesu Kristo, ndiyo agano la Mungu lilipoanzia. Walipatana vipi? Nini walichopatana? Na je, walichopatana kilitimia au hakijatimia? Tutaangalia sehemu ya kwanza, agano la Baba Mungu ambaye ni Roho. Yeye aliahidi, Baba aliahidi kwamba mwana atampa nafsi za watu. Aliahidi kwamba mwana atampa nafsi za nani? Za watu. Tunaona kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 37, andika, na Yohana sura ya 17 mstari wa 2 na 6, Yesu Kristo anathibitisha mwenyewe. Na pia sehemu ya agano la Baba kwa agano kwa Baba ni Mungu anaahidi kumnyanyua mwana baada ya kunyenyekea na kuonyesha utii. Maandiko yamezungumza katika Agano la Kale. Baba anaahidi kwamba atamnyanyua mwana na atamfanya kuwa mtu mkuu. Tuko sawa sawa? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9 linakuja kutimia. Baada ya Yesu Kristo, yeye aliye sawa na Mungu, anajishusha kama mwanadamu wa kawaida. Biblia inasema jina lake linanyanyuliwa kupita majina yote. Kwa hiyo upande wa masharti au condition ya Baba dhidi ya mwana tunaona tayari imeshatimia. Aliahidi atamfanya kuwa mtu mkuu, aliahidi atamnyanyua na kumweka juu ya vyote na kumketisha mahali pa juu, na akaahidi kwamba atampa nafsi za wale watakaomfuata na kumwamini. Tayari sehemu ya Baba agano lake tumeshaliona. Sehemu ya mwana ambaye ni Yesu Kristo. Nikisema Yesu Kristo namaanisha ni Mungu aliyovaa nini? Mwili, Emmanuel. Tuko sawa sawa eh? Akatabiri Isaya sura ya 7 mstari wa 14, akasema bikira atazaa mtoto. Isaya sura ya 6 mstari wa 9, 9 mstari wa 6 anasema mwana huyo atakapozaliwa uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwa huyo mwana, mwa huyo mtoto, na ufalme wake utakuwa ni wa nini? Ni wa milele, utakuwa hauna kipimo. Anamzungumzia Emmanuel aliyezaliwa na bikira ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sehemu ya mwana, masharti au condition ya agano aliyoingia na Baba ni hili: mwana atakuja, cha kwanza atatii na atakufa kwa ajili ya nafsi za watu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 7, na Yesu Kristo anakuja kuzungumza kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema ndipo sasa Baba amenipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Anasema hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, ila nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kutoa na uwezo wa kutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Condition ambayo ya Baba na mwana, mwana condition aliyopewa na baba yake ni kuja na kutii na kutoa uhai wake kwa ajili ya nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho Roho wa Mungu alichofanya? Tunajua Yesu Kristo ni Mungu aliyovaa mwili, lakini kumbuka Roho wa Mungu alimtambulisha kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, si ndio? Na kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18, ili huyu Mungu aliyovaa mwili Emmanuel Yesu Kristo aweze kuanza huduma hapa chini ya jua, Roho wa Mungu alimwezesha alipoomba kile chuo, ile gombo la Nabii Isaya, akasoma Roho wa Bwana yuko juu yangu. Yule Roho wa Bwana alikuwa juu yake, ndio aliyemwezesha kuweza kuanza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata alipoenda kufunga na kuomba kabla hajaanza huduma, ni Roho wa Mungu ndio aliyemwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho wa Mungu huyo huyo hata alipomaliza kufanya ile tendo la kidhabihu, alipoutoa uhai wake mwenyewe, Biblia inasema kuna Yohana hapa anasema nimepewa uwezo wa kuutoa uhai wangu na kufanyaje? Na kuutwaa tena. Yule yule Roho wa Mungu ndio aliyeutoa uhai wa Yesu Kristo.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11 anasema ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, ana uwezo wa kufufua, kuhuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Anazungumza siku ile ambayo miili hii ya kuharibika itahuishwa. Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu sasa hivi ataibadilisha miili ya kuharibika na tutavikwa ile miili mipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Waebrania sura ya 9 mstari wa 15 tunaona mwana Yesu Kristo amekuwa ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na mimi na wewe tumekuwa ni wanufaikaji kati ya agano la Mungu, yaani Baba Roho aliyefanya na Mwana Mungu aliyevaa mwili. Mimi na wewe tunayemwamini, iwe katika tuko katika huduma tano, iwe ni mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, sisi hatuna agano na Mungu. Sisi ni wanufaikaji wa agano la Mungu aliyoingia na yeye mwenyewe. Nikisema Mungu aliyoingia na yeye mwenyewe, ni Mungu alipovaa mwili. Kulikuwa na condition kati ya Mungu ambaye ni Roho na Mungu ambaye ni Mwana aliyovaa mwili, Emmanuel, Yesu Kristo. Sisi tunanufaika kwa kile Kristo alichokifanya, kazi kamilifu ya kidhabihu.